Tuangalie insha ya tatu. Insha ya tatu siku zote unapata ni ya methali, na unaambiwa hivi: andika insha itakayoafikiana na methali baniani mbaya kiatu chake dawa. Kuna watu watatu waliandika insha hii. Nalikwambia insha hii wakati unaandika lazima ufahamu maana ya methali, si ndio? Katika haya ya kwanza unaweza kuandika maana ile methali, au wakati ule mwingi mimi kama mwalimu wako nakwambia hivi, usiniandikie maana ya methali, hata kwenye kanseli usiandike maana ya methali, uingie moja moja kwa kutoa kile kisa, si ndio? Na kisa chako kionyeshe pande zote mbili za methali hiyo. Haya za kwanza nne zionyeshe kuwa baniani ni mbaya, si ndio? Alafu hizo zingine zionyeshe kiatu chake ni nini? Ni dawa. Alafu pale mwisho lazima kuwe na funzo. Ndio maana ukipata kuwa wanafunzi wengi badala ya kuandika haya tatu tatu za pande, haya nne nne za pande zote mbili, wengi wanaandika haya saba za upande mmoja na upande mwingine unaandika moja. Hapo utakuwa umeanguka, kwa sababu utakuwa umeonyesha pande zote mbili za methali, na zinapaswa kuwa zote zina hoja zote mbili. Sasa methali ina maana gani? Baniani mbaya kiatu chake dawa ni kuwa mtu anaweza kuonekana mbaya, lakini wakati huo huo akawa ndiye mwenye suluhu katika tatizo la watu wanaomwona mbaya. Kwa hivyo mtu anaweza kuonekana mbaya, lakini wakati huo huo akawa ndiye mwenye suluhu kwa tatizo la watu wanaomwona mbaya. Yaani hapo tuna maana kuwa wakati tunasema baniani mbaya kiatu chake dawa, dawa pia ina maana ya kitu husika, huenda kikawa ndicho jibu au suluhisho kwa tatizo fulani maishani mwa mtu katika jamii. Kwa hivyo lazima uandike kile kisa kinachothibitisha matumizi ya methali hii na uzingatie pande zote mbili. Kwa hivyo nipatie kisa, mfano wa kisa ambacho kinasisimua, kinaonyesha kuwa mtu huyu anaonekana na watu ni mbaya, lakini anaonekana ndiye suluhisho. Kaonekana ndiye suluhisho. Unaweza kutoa kisa kipi? Lazima ufikirie. Ndio maana nakwambia usome hadithi nyingi ndio uweze kuwa mbunifu zaidi. Mwangalie kiongozi Nelson Mandela wa Afrika Kusini, si ndio? Alifungwa gerezani. Tukilinganisha tu, sijasema kisa ni hicho, si ndio? Alifungwa gerezani kwa sababu gani? Wanahistoria. Alifungwa kwa nini? Au hujawahi kusikia Nelson? Nani hajawahi kusikia Nelson Mandela? Rosemary, ulisikia na nini? Ulisikia alifungwa? Alifungwa kwa nini? Watu walikuwa wanasema yeye ni alionekana kama mbaya, si ndio? Alionekana ni mbaya kwa weusi ama kwa watu ambao ni wa weupe. Sasa hapa kama hatuzungumzi jamani, hatutasaidiana. Watu weupe, si ndio? Na baadhi ya watu weusi pia walianza kumuona ni mbaya kwa sababu waliungana mkono nao na wakamfunga, si ndio? Walichangia. Hasa wale ambao walienda wakakusanya habari kuwa yeye ni mbaya. Na akakaa korokoroni miaka mingapi? Unaweza kupeana, si lazima upeane mfano wa Nelson, unaweza kumpa muhusika jina tofauti, si ndio? Alafu unasema alifungwa. Watu walikuwa wanamuona yeye ni mbaya, si ndio? Kwa sababu alikuwa anasema kuwa wale watu wanabaguliwa na watu wanaajiriwa. Sasa sisemi kama unabuni mambo yako. Unaweza kubuni, unasema kuwa watu walikuwa wanaonekana sehemu hiyo, hata unapea kijiji jina tofauti. Watu tuseme wako kule pia ni rangi ya weusi na weupe. Alafu wale watu wanasema kuwa kupewa kazi na watu weupe, alafu unapewa kwa malipo na unaweza kuwatumikisha wenzako ambao ni weusi.
Unaambiwa ni vibaya, lakini wewe ni kama ni vibaya. Kazi yako ni kutafuta nini? Pesa. Unataka tu kutafuta pesa. Kwa hivyo hawa unaanza ni kama kuabudu hawa watu weupe wakulipe pesa. Lakini huyu mmoja akitoka ambaye anapinga hizo kazi, si ndio? Nyinyi wote mnamwambaa, si ndio? Lakini mwishowe unasema hata alifungwa, lakini mwisho baada ya kuondoka mnaona kuwa yeye ndiye alikuwa nini? Mwerevu, si ndio? Kwa sababu yeye baada ya kupigania ule ukombozi wanaondoka watu weupe, si ndio? Wakiondoka mnakuja mnagundua kuwa ukiangalia kama ni rasilimali za nchi zilikuwa zenu, si ndio? Au hauhitaji kufanya kazi kulipwa, unajifanyia kazi wewe mwenyewe na unaweza kufaidika wewe moja kwa moja bila hata kuhitaji hata pesa hizo nyingi. Hata nafikiria mfano ni sasa nikiwapatia hivyo nitawapatia mfano mwingine wa Vusi, sasa hata hutaelewa kabisa. Hadithi nazo nyingi, lakini sasa lazima tuwe sasa wewe sasa ungepeana mfano upi wewe? Nikikupa mwingine. Baniani mbaya, mtu ambaye anaonekana mbaya alafu mwisho anaonekana ndiye suluhisho. Nipatie kisa kimoja. Naam.
Mwalimu, naweza sema hivi, tuseme ni kwa shule, kiongozi wa shule anakataza wanafunzi wenzake kuuza vitu. Hao wenzake wanamuona ni mtu mbaya juu anasema wengine. Siku kadha wa kadha wanakuja wanashikwa na polisi na wanaita huyo mwanafunzi aje awaongelee. Sasa kwa hizo masaa wanamwambia wawatetee ndio wasiingie kwa shida. Kwa hiyo.
Ah, vizuri. Mpigieni makofi. Haya, upande huu mfano mwingine, mtu ambaye anaweza kuonekana mbaya. Naitwa nani? Faith. Kwenye kijiji, rudi kwenye kijiji, hadithi ambayo umesoma, mtu anaonekana ni mbaya, kumbe ndiye ana usaidizi. Lazima watu wafikirie na wao wabunifu, si ndio? Kwa sababu sasa tukinyamaza hivyo.
Kiongozi ambaye amechaguliwa katika jamii fulani, watu wa eneo hilo wanamuona kiongozi yule ambaye wanamuona kama mfisadi, anayeharibu mali ya umma. Alafu baadaye kunakuwa na kiangazi na shida nyingi. Kisha yule kiongozi anawasaidia, anawapa chakula, anawalipia karo za wasiojiweza.
Vizuri. Mpigieni makofi. Hata zaidi katika kila kisa chake. Sasa huyu kiongozi, unajua sasa jamii, sijui tumefunzwa vipi katika jamii. Kuwa kiongozi, akiwa kiongozi lazima akikuona akupe pesa. Sielewi. Hasa wabunge, si ndio? Ukimwona uko hivi tu, kwa nini? Kwani zile pesa anakupa ni za nani? Si ni zako? Anakupa kwa nini? Wewe unaweza kuwa wewe ndio kiongozi kwa sababu wewe ndio kiongozi wa kesho. Unakuwa kiongozi. Alafu wakati wote ukipatana na wananchi huwapi chochote, si ndio? Si wanafikiria wewe ni mbaya. Huwapi, hauhusiki katika mambo yako, lakini wewe pale kwenye unahakikisha kuwa kuna hospitali, si ndio? Dakika unatengeneza barabara ya sehemu tuseme kata yenu, si ndio? Haya, vile vile unahakikisha kuwa vile amesema kila mwanafunzi amelipiwa nini? Karo ya shule, si ndio? Unahakikisha wale wanafunzi ambao wazazi wao hawezi kulipa karo, umewalipia nini? Karo. Alafu unahakikisha pia kuna maji. Kama hakuna maji unafanya nini? Unachimba nini? Visima, si ndio? Baadaye kwa sababu umekasirika, kwa sababu ukipatana naye akupi kitu kidogo, unafanya nini? Mnamuondoa mamlakani, si ndio? Kuna kuja uchaguzi mpya, si mnachagua yule ambaye atawapa pesa. Anawaambia nikipatana nanyi nitakuwa nawapa pesa. Sasa huyu mwenzake anaingia. Baada ya kuingia pale, wale wanafunzi wote walikuwa wanalipiwa karo hawajakamilisha shule, si ndio? Wamebakisha labda kila mmoja mwaka mmoja, labda walikuwa shule ya msingi, si tunajua ni miaka 8. Kwa hivyo hawajakamilisha shule, sasa wanakaa nyumbani.
Jambo jingine linatendeka kuwa hospitali ambayo alikuwa anafadhili vizuri, dawa zinatokomea. Inakuwa kuwa hata afuatilii mambo ya hospitali, wale wauguzi pale hawaji wapi? Hospitalini, si ndio? Barabara ambayo alikuwa amechimba siko vizuri, si kuna wakati mwingine unaona barabara inakuja inatengenezwa inaongezewa kitu juu, si ndio? Ndio endelee kuwa nzuri. Inaitwa recarpeting. Sio inaongezewa, unaona zile moja moja zinatoka. Sasa ile barabara hata iangaliwi vizuri, inaanza kuwa na mashimo, si ndio? Sasa wakati huo ndio mnagundua kuwa yule ambaye halikuwa ndiye nini? Ndiye nini? Ndiye anapaswa kufanya kazi, kwa sababu sasa watoto wako nyumbani, si ndio? Hospitali hamfanyi nini? Hamsaidiwi. Kwa hivyo mwishowe uchaguzi ambao unakuja upya ndio sasa mnamchagua yule yule wa awali, mnamtoa huyu ambaye alikuwa, si ndio? Mnagundua kuwa yeye ndiye nini? Suluhisho, si huyu mwingine wa kuwapa nini? Pesa. Si unaona hapo imeenda vizuri? Kwa hivyo lazima ufikirie. Lakini kama hutakuwa na pande zote mbili. Sasa kama hapa aya za kwanza 4 utaonyesha vile huyu mbunge alivyokuwa na anafanya nini, anasaidia hospitali, si ndio? Na pia uonyeshe yeye hakuwa anawapa pesa, useme kulikuwa tuseme watu wanachangisha, hawatuchangisha nini? Harusi ya mtu, vitu ambavyo sipendi. Mnachangia mtu harusi, Mnachangia mtu kwenda Marekani, Nini kingine huchangiwa sana kinanikasirisha? Vitu ambavyo havina faida, kwa sababu ni mambo ya wewe mwenyewe. Tunakuchangia kwenda Marekani kwani kuwa hakuna shule? Nenda chuo kikuu hapa. Aha, tunakuchangia kasisi kununua gari. Kwa nini? Kwa nini? Mimi ni wa hiyo kanisa kabisa, nawapenda kabisa, lakini kwa nini mimi sina, kwa nini kuchangie? Kwa nini? Tunachangia kibeti cha mama wa kanisa. Anaitwa huko kote aendi, si unaonyesha? Unaonyesha hivyo, si ndio? Unaonyesha hivyo, lakini sasa hizi haya za kwanza unaonyesha sehemu ambazo yeye alikuwa, unasema hata ulipatana na yeye ukamwambia akupe hujakula, hakukupa pesa, si ndio? Akakwambia njoo twende kwangu kale huko. Anakupeleka kwako unakula, kumbe wewe ulikuwa unataka pesa. Kwa hivyo mifano hiyo ndio utapeana katika haya ya kwanza, si ndio? Haya za kwanza 4 uonyeshe jinsi ambavyo ulikuwa mnaona hawasaidii, si ndio? Alafu sasa haya ya pili, wakati ambapo unaona sasa utasema mlimu wangu aling'atuliwa mamlakani, si ndio? Sasa wakati huu ndio unaonyesha kuwa wakati huu ndio ukaona kumbe alikuwa anafanya kazi hospitali, hatukuwa tunafanya nini? Tunatoa malipo yoyote, tunatibiwa, si ndio? Utaonyesha kuwa wanafunzi alikuwa analipia karo au kuwa anatumwa nyumbani, vitu ambavyo alikuwa anafanya vizuri. Alafu linganishe na huyu mwingine. Sasa ndio katika hizo haya za mwisho pia uone kuwa mkaanza kuona kuwa huyo ndiye alikuwa nini suluhisho la nini la jamii yenu, si ndio? Mkaamua kuwa lazima mchague nini upya. Na hata unaweza kuongezea pale, siku hizi tumeonyeshwa kama vile, unakumbuka vile Mike Sonko aling'atuliwa? Inaitwa nini? Aling'atuliwa kabla hata hajakamilisha, si ndio, hatamu yake. Unasema kuwa mwingine mlimng'atua hivyo, si ndio? Mkagundua kuwa huyu ndiye alikuwa nini suluhisho lenu. Sasa hivi unaonyeshana, hata unaonyeshana kuwa wewe ni mbunifu. Kabla hujaeleza hayo yote, hata hizo hata ni kurasa zaidi ya 4 ukieleza. Lakini lazima uwe unajua, unafahamu kueleza mifano yako vizuri. Twende.